Badilisha some lineup. Mechi na Dodoma ilikuwa tofauti na mechi na walicheza juzi na Tabora, lakini I think vitu vingi ambavyo kwenye preparation tulitoka tumejiandaa toka huko kulingana na table ilivyo na umbali wa safari, hatutakuwa na vitu vingi sana kuangalia tu strengthening ya Yanga jinsi gani ambavyo inacheza ikiwa ina mpira na ikiwa haina mpira, lakini kitu kikubwa sana tuko na tahadhari, ina wachezaji wengi sana, brilliant players, creative players. Ni timu ambayo mpaka sasa imefunga magoli machache, ni timu ambayo imefunga magoli mengi. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia zile transition zote wakati wana mpira na wakati hawana mpira, jinsi gani ambavyo wanakuwa. Kwa hiyo kama mwalimu tunajua kabisa tunakwenda kucheza mchezo mgumu na mchezo mzuri, pamoja ni kwenda kumaliza ligi, lakini I think ili uwe bora lazima ukutane na watu ambao wako bora zaidi. Na appreciate opponent, na ukijaribu kuangalia kwa timu ya Yanga sio uwezi kusema tu kwamba naenda kucheza staili hii, naenda kufanya hivi. Kitu cha kwanza tunawapa wao, yani wao tunawapa hiyo rooms ya kuweza kubaki na mpira kwa sababu wana uwezo huo wa kubaki na mpira. Hatutakuwa na muda wa kusema labda obviously muda wote tunaweza tukapishana nao, lakini ili uwe good, kama unaweza kufanya good counter pressing, it means pale pale inabidi na wewe ucheze, sio kwa maana kwamba utapiga. Ukipiga wale wana uwezo wa kuja. Kwa hiyo sometimes ili na wenyewe wawe kwenye hiyo pressure, I think ni kubaki na mpira. Kwa hiyo tutaangalia jinsi ambavyo uwanja upo unaruhusu kuweza kubaki na mpira, lakini ni uwanja ambao hauhitaji mambo mengi. So in tactics, nini ambacho tutafanya inabaki ni siri yetu, mwalimu pamoja na wachezaji. Ndugu mwandishi, good rekodi zako, lakini uwe unaweka na rekodi za kushinda. Usiweke tu rekodi za kupoteza. I think umekuja na mechi 10 tumefanya vibaya. Ungesema na mechi 10 pia tulifanya vizuri. So yani hicho ndio kitu ambacho ni positive. Sisi tunajua uhitaji wa ile mechi. Tunajua umuhimu wa kitu ambacho tunakihitaji, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kaenda 100% yuko kwenye flow ile ile kwamba kila siku tunakumbuka kwamba kuna watu wengine wanajiandaa pia, kuna timu zingine zinajiandaa. Alafu for the first time ligi ya kwanza kwa experience yangu mimi kama mwalimu hivi mpaka nao hatujajua nani anacheza playoff, nani ana tofauti na Mtibwa, lakini timu zingine zote bado zina nafasi. Miaka minne mitano nyuma ilikuwa tukimaliza mechi saba, zikibakiza mechi saba tayari tulishajua. Sasa you see now, sisi walimu kuna kazi inafanyika kwenye kila club, kuna kazi inafanyika kubwa na kuna kazi inafanyika kwenye management kwa maana ya investment. Ndo maana ligi ikawa bora na unaona kabisa mpaka dakika ya mwisho bado watu wanaweza kupambania nafasi. Hata sisi tulipo pale sio kwamba tunaweza kusema tuko self, bado tunahitaji matokeo na ni mchezo wa mwisho. Unaona kama jinsi ambavyo uhitaji ulivyo, lakini mimi niseme ni good improvement kwetu sisi wa Tanzania kwa ligi yetu. Tunajipongeza sana, tupongeza shirikisho, tunapongeza vilabu na sisi walimu tunajipongeza. It's not easy kufanya preparation ya 2 days, mechi na mechi. Yes. Leo umemaliza kucheza na Yanga, kesho utacheza na mtu fulani. Kwa hiyo we need kuchange some plans. Yanga wanavyocheza tofauti na Dodoma. Kwa hiyo kama walimu tunapata kazi kubwa na kama ndo kazi yetu sisi, na ili tuwe bora zaidi, naamini tumepata kuwa ubora zaidi kwa msimu huu. Walimu wote tumefanya kazi vizuri sana. Matokeo ni kitu kingine, unaweza ukajiandaa vizuri kwa malengo ya kujua kwamba unaweza kwenda kupata matokeo, lakini inaweza kuwa huko nyumbani ukapoteza na unaweza kuwa away ukapata matokeo, jinsi ambavyo ligi ilivyo na sisi ambavyo walimu tunaandaa timu zetu. Kwa hiyo mimi ni appreciate kwanza ligi jinsi ilivyo, ni ligi bora na ni ligi iko kwenye wakati mzuri sana, na kwetu sisi walimu tumepata mafunzo mengi sana kupitia ligi hii. I think kitu cha kwanza ambacho niseme ni upongeze kwa nani, observation zako nzuri. Good, ni kweli ile mechi tulikuwa nyumbani, tuliona Yanga jinsi inacheza. I think now kutoka jinsi tumecheza ile mechi mpaka sasa Yanga imekuwa bora zaidi kuliko jinsi ambavyo tumecheza. Kwa hiyo tumekuwa tuna tahadhari. Alafu imekuwa bora zaidi pia inacheza nyumbani. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia hizo department zote. I think nimesema first kwanza sisi tuna appreciate Yanga. Tunawapa wao 100%. Ni timu ambayo inaweza kubaki na mpira, ni timu ambayo inaweza create more times, inaweza ikafanya chochote. Wako mobile, wako solid, ni brilliant players kwenye kila department. Kwa hiyo kama sisi tumekuwa na tahadhari hiyo kujua kwamba jinsi gani ambavyo tutakwenda na plan na nini ambacho tutafanya, kinabaki ni sisi sasa siri yetu kwamba jinsi gani tutaweka out ili tuwe kwenye good performance kama jinsi mechi ile iliyokwisha. We need kuwa na good performance kwa hii mechi zaidi ya kile ambacho tumekiona. Kuna vitu vingi vimechange, kuna vitu vingi vimechange kwa Yanga, lakini ni timu bora, nasema ni timu bora kwa sasa. Kwa hiyo ili uwe bora mwalimu lazima ukutane na mwalimu bora, ili mchezaji awe bora lazima akutane na wachezaji bora.